وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الأعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز من اتقى. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sisi kuweza kukutana katika Masjid Aisha wakati huu wa salati al-Maghrib. Mada imetangazwa tangu juzi, jana na leo kwamba magharibi hii tunazungumza kuhusiana na tofauti baina ya huzuni na matanga. Maneno haya ni maneno ambayo yanafahamika. Namaanisha neno huzni au huzuni sio neno geni katika vinywa vyetu, na pia neno matanga pia sio geni katika vinywa vyetu. Sababu ya kutaka kuzungumzia tofauti ya maneno haya ni ipi? Ni baada ya kushuhudia matendo mengi ambayo yanatendwa na wale ambao wanajitangaza kuwa ni Waislamu. Yawezekana ni mimi, yawezekana ni wewe, yawezekana ni mwingine ambaye yuko nje na kikao hiki, ikawa kuna matendo ambayo anayatenda na ameyanasibisha katika dini, lakini ikawa kumbe matendo hayo asili yake ilikuwepo, lakini sio hayo matendo ambayo yeye anatenda. Yani ni jambo ambalo asili yake lipo, lakini namna ambavyo anavyolitekeleza na muda ambao analitekeleza na watu ambao analitekeleza nao sio njia ambayo ni sahihi. Na hii ndiyo sababu ya sisi kuchagua hii mada ya tofauti baina ya huzuni na matanga. Huzuni ni nini, ndugu zangu katika imani? Huzuni ni maumivu ambayo yanampata mtu katika moyo wake baada ya kukosa kitu. Wakati umekosa jambo lolote, ima ni wewe umeondoka pale lilipo, au hilo jambo ndilo limekuacha katika sehemu hiyo likaondoka. Mathalan, kifo. Kifo wakati wewe ukikizungumzia, picha yake inamaanisha wewe uko hai. Ina maana kuna ambaye amekufa, amekuacha. Ule uhusiano ambao unakuwepo baina yako na yeye ndio ambao unakupelekea uwe na huzuni. Ina maana kuhuzunika ni maumbile, kila kiumbe kina huzuni. Nikisema hivi ninamaanisha huzuni ambazo tunazipata sisi kwa misiba ambayo inatupata. Hizo huzuni sio zetu sisi wanadamu peke yetu. Hizo huzuni zinapatikana mpaka kwa majini, hizo huzuni zinapatikana mpaka kwa wanyama, hizo huzuni zinapatikana mpaka kwa ndege, hizo huzuni zinapatikana mpaka kwa wadudu. Yaani kila kiumbe hai kiko na huzuni endapo kimekosa kile ambacho kinakipenda au kile ambacho kinakihitajia. Kwa hiyo Muislam huwa haulizwi mbona una huzuni, kwa sababu kuwa na huzuni ndiyo asili ya maumbile. Waqad ittafaqa al-uqala, watu wote wenye akili timamu, ulul ahlami wannuha, watu ambao wako na akili pevu ya kutambua mambo, bi anna alhayata la tadumu ala hal, maisha hayadumu katika hali moja.
Fatusibuna al-afrah, tunapatwa na furaha, kama tusibuna al-atrah, kama ambavyo tunavyopatwa na huzuni. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametangaza ndani ya Qur'ani kwamba huo ndiyo mpango wake Allah, hiyo ni sunna ya Allah kwa viumbe vyake. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza katika aya hizi tatu. Aya ya kwanza, mambo matano ambayo ni lazima kila mja atapata mtihani nayo. Ina maana akipatwa mtihani na mambo haya ni lazima atakumbwa na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala nabluwannakum, bimaana hakika ni lazima, hiyo ni kadari ambayo imeshapitishwa. Nabluwannakum, tutakupeni mtihani, bishaiin, kwa kitu chochote. Hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala bishaiin inafidisha ya kwamba huzuni inaweza ikawa ndani ya kitu na hicho kitu ikawa bado uko nacho na ukawa bado unakitumia na bado unanufaika nacho, lakini ikawa yale manufaa yaliyokupa huzuni huyaoni. Bil mithali, sisi tuna wazazi majumbani, labda mzazi wako ni mgonjwa. Mzazi akiwa mgonjwa, si ni mzazi wako? Au akiwa mgonjwa uzazi unaondoka? We ukiingia ndani ya nyumba na ukamuona mzazi wako amelazwa kwenye kitanda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, unahuzunika huzuniki? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakukataza kwamba wacha kuhuzunika wewe. Unahuzunika nini wewe? Kwani hujui haya mambo yapo? La, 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 la. Haya mambo ni maumbile. Ndio maana Allah akasema bishaiin, kwa kitu chochote. Kwanza minal khawfi, hofu, uoga. Hofu bimaana ya usalama. Utakuwa katika mazingira ambayo hakuna usalama, kwa hiyo utakuwa unaogopa kutoka nje ya nyumba, itakuwa unahitaji kusafiri, kusafiri hakuwezekani kwa sababu hakuna usalama. Wewe familia yako sehemu ambako umeiacha haiko sehemu ya usalama, kwa hiyo una hofu ya kwamba huenda kukatokea madhara yote. Alkhawf. Thaniyan aljuu, lanabluwannakum bishay'in min aljuu, tutakupeni mtihani wa chochote katika njaa. Kwa hiyo njaa ambayo inakupata wewe, inampata jirani yako, inatokea katika mtaani kwenu, inatokea mpaka njaa inakuwa ni janga la kitaifa. Nafikia mambo mnayajua. Unakuta kuna janga la kitaifa linahusu njaa. Yaani nchi fulani iko katika ukame wa njaa. Kama ambavyo njaa inaweza ikatokea katika maeneo fulani katika nchi moja. Utasikia ukame huu umetokea katika upande wa Western, ukame umetokea katika upande wa Eastern, upande katika North Eastern, upande wa Coast. Yaani hizi ni hali ambazo ni za kawaida zinatokea. Bishay'in min al-ju' wa naqsin min al-amwal. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni mtihani wa upungufu wa mali. Ulikuwa unafanya biashara, biashara ikaanza kupungua. Ima imepungua kwa kutokea hasara, labda ni hasara ya moto, au labda ni wezi, au labda biashara yako ikaharibika. Watu wanaofanya biashara ya kusafirisha, mtu anabeba maembe kutoka labda ni bara, au ni viazi kutoka bara anakuja navyo labda ni Mombasa kuuza, au ni Malindi. Inafikia njiani gari linaharibika. Viazi siku moja tayari kwake ni mtihani, vishaharibika hivyo. Haya cabbage, fanyia kiasi na hivi. Watu wanaobeba maembe kutoka Tana River kuja Mombasa, nafikiri hali mnaijua vizuri eh? Mtu anakuwa amebeba kanta mzima imejaa maembe, kanta inakwama kwenye matope. Haya maembe utafanya nini? Unachukua mali unakuja mpaka kiwandani. Ukifika kiwandani kuna foleni ya magari zaidi ya 70 na yote yanaleta mali. Huwezi ukadivert ukaingia kwenye kiwanda, inabidi ukae hapo na maembe yako. Mwisho maembe yanafanya nini? Yanaoza. Wanaqsi min al-amwal wal anfus, na vifo. Ni wewe, ni ndugu yako, ni mkeo, ni mwanao, ni jirani yako. Wanaqsi min al-amwali wal anfus, Kisha Allah akasema wathamarat. Sasa thamarat hii yawezekana mtu akaona labda matunda yametajwa labda ni kwa ajili ya matunda tu. La, matunda ni sehemu katika maisha yetu sote. Yani athamarat Allah ameyataja, kila mtu awaze matunda na yafikiria yeye, kwa sababu kila watu wana matunda yao wanayawaza. Matunda ndiyo ambayo yamesababisha baadhi ya nchi zikasafirisha mpaka mchanga kutoka katika nchi fulani kwenda katika nchi zao kwa ajili waweze kupata matunda yao ambayo wamelima wenyewe. Nchi ya Israel, ukifanya research utapata record, wamewahi safirisha mchanga kutoka katika nchi za Afrika. Nchi ya Libya, soma utaweza kupata historia, wamesafirisha mchanga tena kutoka hata coast hapa hapa Mombasa, mchanga unabebwa kwenda Libya kwa ajili ya kufanya kazi ya nini? Ya kilimo, watu waweze kupata matunda yao wa thamarat. Hii thamarat kwa sababu ya umuhimu wake, ndio maana unaona mpaka kumeanza kutokea viwanda vya kutengeneza matunda ambayo ni artificial, matunda ya uongo. Unanunua apple, kumbe apple fake, sio apple hiyo, nini kitu kimeundwa undwa huko, kimewekwa mpaka mbegu ikapakwa rangi. Wewe unaona unakula ni watermelon, kumbe ni plastiki hiyo. Watermelon watu wametengeneza wenyewe. Kwa sababu gani? Umuhimu wa matunda, wathamarat, na matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara ya watu wenye subra. Sasa Muislam hakuna siku hata moja anasifiwa kwa kuanika huzuni yake, kwa kutangaza huzuni yake. Ndiyo maana utaona hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati alipotokewa na masaib, kuna muda alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam analia wakati amekufa mwanaye ambaye ni Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, alam tanhana anil buka, wewe Mtume si ulitukataza kulia? Kwa ile ibara ambayo wamemuuliza masahaba, Mtume hakuikataa kwamba maana haitukum anil buka, mimi sijawakataza kulia, lakini hili ambalo mimi nalifanya liko hivi, kwa sababu pale Mtume alipokuwa alionekana machozi yanamtoka. Mtume akawaambia, alqalbu yahzun, moyo unahuzunika. Fawakkala alhuzna ila alqalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza huzuni katika moyo. Wal ainu tadma, na jito linafanya nini? Linatoa machozi. Lakini madha, wala naqulu illa ma yurdhi rabb, lakini hatutosema isipokuwa maneno ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana na huzuni. Aya nyingi ndani ya Qur'ani ambazo zinatangaza tusihuzunike, tusihuzunike, wala tahinu wala tahzanu, Mpaka watu wakiingia katika janna bado cha kwanza ambacho wanaondolewa nini? Ni huzuni. Mpaka malaika wanapomfuata mja wakati yuko katika sakaratil mauti, roho yake inatoka, neno wanamwambia nini? Alla takhafu wala tahzanu. Alla takhafu madha? Qala alulama, msiogope nini? Msiogope kwa kile ambacho mtakutana nacho mbeleni. Matendo yenu yamehifadhiwa na mtakuja kulipwa malipo yenu safi kabisa siku ya Kiyama. Wala tahzanu, na msihuzunike. Kwa sababu gani? Ala ma fatakum, kwa yale ambayo labda mliyakosa, au kwa ndugu zenu ambao umewaacha duniani, ya kwamba wataishi vipi, watakula nini, nani ambaye atawashika mkono. Fallahu hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yu hai, la yamutu, hafi. Kwa hiyo huzuni ambazo sisi tunazipitia ni moja miongoni mwa system ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nayo. Al-insan idha dama ala afiyatin yatgha, mwanadamu muda wote akiishi katika afya, yaghtar, anadanganyika, anawatazama wale ambao wanaumwa, anaona kana kwamba yeye ndiye ambaye ni min ash-sha'b al-mukhtar, yeye ni katika ile kizazi kilichochaguliwa, The anointed family, Yeye ni katika familia ambayo imechaguliwa, kwa hiyo hawaumwi hao. Kwa hiyo mwisho anaishia kufanya nini? Fayakfuru, mwisho anaanza kukufuru. Anakufuru kwa kuona kwamba yeye ugonjwa unamuogopa, na anakufuru kwa kuona wale ndiye ambao umechaguliwa kuumwa, yeye hajachaguliwa. Wakadhalika al-insan idha baqiya mubtala, Mwanadamu muda wote akiwa ana mitihani ambayo iko dhahiri, muda wote yeye ni mgonjwa, kadhalika yakfuru, pia naye anakufuru. Fayara annahu huwa almubtala alwahid, anajiona yeye ndiye mwenye mtihani pekee. Ndio utaona muda mwingine kuna muda watu wanakuwa kwenye mitihani mpaka wanasema tena, wanasema kwa kumlenga Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Mimi nimekukosea nini? Mbona mimi? Mbona kuna watu wengi ambao wanatenda madhambi, unawaacha, unawaona, huwafanyi chochote, mbona mimi? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mitihani ambayo anaipitia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hii mitihani ambayo anatupa ni sehemu katika kupigwa msasa. Imma ni dhambi ambayo umeitenda, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako ukiwa hapa duniani. La yazalu almar'u mubtala, mwanadamu haachi kupewa mitihani katika maisha yake hapa duniani, hatta yalqa Allah, mpaka anakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa alayhi khati'a, akiwa hana kosa hata moja. Ina maana ile mitihani unayopitia ni sehemu katika kusafishwa, unasafishwa kiroho na unasafishwa kwa madhambi ambayo umeyatenda. Ndugu zangu katika imani, ni nani ambaye amepata mitihani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nani ambaye amepata mitihani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hapo ndipo utakuja kutambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ashaddu nnasi balaa al-anbiya, watu ambao wana mitihani mikubwa al-anbiya ni manabii, thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wale ambao wamefanana na manabii, fal-amthal, kisha wale ambao wamefanana na ambao wamefanana na manabii. Yubtala almar'u biqadri dinihi wa imanihi, mtu anapewa mtihani kulingana na dini yake na imani yake ilivyo. Faman kanat fi dinihi salaba wa fi imanihi salaba wa fi qalbihi salaba, yule ambaye itakuwa katika imani yake, katika moyo wake kuna msimamo ambao ni mzuri, ishtadda balauhu, mitihani yake inaongezeka. Kwa nini? Ili Allah subhanahu wa ta'ala amzidishe daraja, ili Allah subhanahu wa ta'ala amzidishe ubora. Kwa hiyo ubora hauko katika kukaa salama, hauumwi. Ubora hauko katika kila unachokihitaji kinapatikana ndani ya wakati wake. Ubora hauko katika kwamba hivi nyinyi huwa mnaombaje? Shasikia maneno hayo jamani? Hivi nyinyi huwa mnaombaje nyinyi? Mimi hakuna muda nimemuomba kitu Mwenyezi Mungu na haja anipa. Nyinyi huwa mnaombaje? Maneno hayo yanajiri katika vinywa vya watu. Wakana baadhi salaf yaqul, baadhi ya wema ambao wametangulia, kanu yaqulun, walikuwa wakisema inni idha sa'altu Allah shay'an, mimi nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu, fa a'tani, akanipa kitu hicho, lam afrah kama idha sa'altuhu falam yu'tini, huwa sifurahi kama wakati nikimuomba Allah na hicho kitu nilichomuomba asinipe. Sikiza maneno haya kwa uzuri. Mimi huyo wanasema kwamba mimi nikimuomba Allah kitu na akanipa, huwa sifurahi kama wakati ambapo ninapomuomba Allah kitu na asinipe. Haya, kwa kivipi? Akasema kwa sababu nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu na akanipa, fa innahu a'tani ma uridu, huwa amenipa kile ambacho mimi nakiwaza, kile ambacho mimi nakitaka. Sawa. Walakinahu idha lam yu'tini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama hajanipa, innahu ikhtara li ma yanfa'uni wa ma yaliqu bi, huwa amenichagulia kinachonifaa na kinachoendana na mimi. Kwa hiyo umenyanyua mikono, unaomba gari, ya Rabbi gari, ya Rabbi gari. Wewe kila ukiamka gari, kila ukiamka gari, gari hupati. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala yeye katika kadari yake anajua kwamba gari alikufai. Tumefahamiana? Allah shapanga kwamba gari alikufai, lakini wewe muda wote kazi yako wewe hauoni kana kwamba Allah ameshakubali dua yako, isipokuwa kila muda, ya Rabbi, mbona nakuomba gari na mpaka sasa hivi unipi? Ndio haya mambo ambayo mnayaona watu wanaposti kwenye mitandao, maneno ya upuuzi, na watu wanayashare katika groups. Ukisema hii dua mara 1300, wewe mwakani utaenda hija. Mambo mshaona? Tena wakati niko nakuja kwenye gari nimeona mmoja sasa. Wewe ukisema ya Allah, ya Karim, ya Razak, Ya Allah ya Karim ya Razak mara 1000, wewe mwakani unaenda hija. Ya akhi fillah, hao masahaba hao matabiina ya Allah ya Rahmani ya Karim ya Razak walikuwa waijui? Yani wewe ndio una formula ya kumwomba Allah ambayo wema uliotangulia walikuwa hawana. Tena akaongeza, na ukiona mwakani hujakubaliwa basi ongeza mara tatu. Naomba twende polepole. Sasa tumetoka 1000 tumeenda mara tatu, hizo zinakuwa ni ngapi? Kwa sababu ile ya Allah ya Fattah ya Karim ya Razak, hizo tayari ni ukisema hizo ina maana ni 9000, 1000 1000 3000, sawa? Mara tatu 9000 hii. Na ukiona imeshindikana ujue Allah anakupenda, ongeza. Fa aina tadhhabun, tunaenda wapi? Hivi vitu ambavyo mnaona watu wanaposti sana, hii dua ukisoma mara 700, hii dua ukisoma mara 1000, hii dua mara 60. Hii shekhe, ijtanib hadha, jiepushe kabisa, jiepushe na mambo hayo yote. Na wallahi ndugu zangu katika imani, kwa zama hizi ambazo sisi tuko nazo, sidhani kama kuna kitabu ambacho kimeandikwa katika adhkari kama kitabu kidogo mnachokiona cha Hisnul Muslim. Hiki kitabu kidogo cha Hisnul Muslim, hakuna kitabu ambacho kimekusanya adhkari ambazo ni thabita za kisheria kama hicho kitabu cha Hisnul Muslim. Tunakiona ni kidogo na kukidharau, lakini almuallifa aghnana, huyu mtunzi ametutosheleza kabisa katika kubeba mizigo ya vitabu na kuzunguka navyo. Shekhe, watu wanaandika vitabu kila siku. Kuna vitabu shekhe, kuna dua ya mvua. Hiyo dua ya mvua hiyo shekhe ni kurasa 100, dua ya mvua. Yaani ukianza kuomba hiyo dua na mvua inaanza shekhe, mpaka zile zinaitwa seasonal river pia zinakauka, bado hujamaliza kuomba dua. Dua ya mvua ukurasa 100. Hii ni dua ya kupata mtoto shekhe, dua ya kupata mtoto shekhe, kitabu kurasa 400, dua ya kupata mtoto. Ya Allah ya Karim ya Fatah. Yaani wewe hicho kitabu mtu ameandika dua ya kupata mtoto kurasa 300. Sasa hivi nikizungumza hivi unaweza ukasikia, hey, unajua anadharau huyo. Unajua ni watu ambao hawana imani, hawajui namna ya kumuomba Allah. As-salafu salih kanu yasaluna Allah hatta al-milh. Haya, niambie dua ya chumvi walikuwa wanaiombaje? Walikuwa wanamuomba Allah chumvi. Allahumma inni as'aluka al-milha. Aya, hiyo dua ya chumvi. Sasa hivi mtu anaandika kitabu cha dua ya chumvi, wewe unafikiri itakuwa ni kirefu kiasi gani? Ndugu zangu, turudi kwa Allah, tupime huzuni zetu, tusiziwekee matanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaanza kutaja vitu kimoja baada ya kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam wulida yatima al-ab, Mtume amezaliwa akiwa ni yatima al-ab, hana baba, lam yara aba, hakumuona baba yake. Anazaliwa anaambiwa kwamba baba yako alikufa, faasha yatim. Hivi mliwahi soma katika kitabu chochote ya kwamba familia ya Mtume wamekaa kikao kwa ajili ya kukumbuka kifo cha baba yake Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika miaka 6 anakufa mama yake. Taib, miaka 6 anakufa nani? Mama yake. Hivi ni wapi mliwahi soma hata kwa bahati mbaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muda amewakusanya maswahaba akamwambia leo ni siku ya kukumbushana kifo cha mama yangu? Hivi mnadhani alikuwa mpendi? Alikuwaje ampendi na wakati alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, inni sa'altu Allah an ya'dhana li bi ziyarati qabri ummi, mimi nimemwomba Allah anipe ruhusa ya kwenda kutembelea kaburi ya mamangu. Mwisho mimi nimemwomba Allah anipe ruhusa ya kumuombea mama yangu, fa aba alai, akanikataza. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wazazi wake. Na haya ni mapenzi ambayo tunajifunza ya kwamba hata kama wazazi wako si Waislamu, bado nafasi ya kuwapenda iko pale pale, hujakatazwa. Wala usiwaonyeshe sura ya kwamba kwa sababu wewe ni Muislamu na wao si Waislamu basi mahaba hakuna, bali zidi kuwapenda ndio wajue kwamba Uislamu haukuja kwa ajili ya kutenganisha watu, bali Uislamu umekuja kwa ajili ya kuunganisha watu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika miaka 8, babu yake Mtume amekufa. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahabba an-nasi ilayhi, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na Abdul Muttalib kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha Abdul Muttalib babu yake Mtume kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mpaka wale watoto wake hawawezi kukaribia sehemu ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kwa Abdul Muttalib. Makuraish walikuwa wako na viti vyao kando kando ya Kaaba, wana majamvi yao, wanakaa kando kando ya Kaaba kwa ajili ya kujikinga na kivuli cha jua. Ilikuwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kiti chake ambacho amewekewa kando ya Kaaba. Ma kana ahadun yastati'u an yajlisa ala saririhi wa firashihi ghair Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye alikuwa anaweza kuja, anakaa kwenye kiti cha babu yake, anacheza na anarukaruka, anakikanyaga. Watu wanataka kumzoea, wanaambia mwacheni mwanangu huyu, mwacheni acheze anavyotaka. Abdul Muttalib akafa. Abdul Muttalib akafa nini? Akafa. Kuna siku mliwahi sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muda anawakusanya familia yake kwamba jamani, leo njooni tuweze kuzungumzia kifo cha babu yangu? Ipo siku hiyo? Subhanallah. Sasa twamtaja Mtume kwa sababu ndio kio chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi pamoja na Abi Talib. Man Abu Talib? Abu Talib ni nani? Yani Abu Talib alimuangalia Mtume hata zaidi ya wazazi wanavyoangalia watoto wao. Ni wazazi wangapi ambao wamewatupa watoto wao? Ni wazazi wangapi ambao wamehtilafiana na watoto wao wakamwambia nenda, kuanzia leo sitaki unizungumzishe? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muda alikuwa na misimamo ambayo inampelekea moja kwa moja atofautiane na ammi yake Abi Talib. Hadha muslimun mu'minun wa hadha mushrikun, wazi kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza hakumuonyesha dharau hata siku moja. Na Abu Talib akamwambia, mimi nitasimama na wewe kukutetea maadumtu hayya, maadamu mimi niko hai, sitakuacha. Mwaka wa 10 minan nubuwa, mwaka wa 10 minan nubuwa, Abu Talib akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana. Kwanza alihuzunika kwa sababu alizungumza naye katika kumlingania katika iman, Abu Talib akakataa. Linamuumiza sana. Ndani ya mwaka huo Khadija, man Khadija? Nani ambaye ajui Khadija? Muislamu yupi ambaye ajui Khadija? Khadija naye akafa ndani ya mwaka huo huo. Kwa faida tu, kwa faida. Yani faida ni kwamba sababu ya msingi ya vifo vya Khadija na Abi Talib inatokana na maumivu ambayo waliyapata kwa sababu ya Mtume alipokuwa ametengwa na Makuraishi katika Shi'bi Abi Talib. Ile miaka 3 ambayo inafahamika kama Amul Hisar, miaka ya kutengwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametengwa na watu ambao wamemwamini Mtume pamoja na Abu Talib na familia yake ambao ni baadhi Bani Hashim, wameenda kujitenga katika shamba la Abi Talib kwa sababu ya dini. Makuraishi wakaandika kitabu na wote wamesaini na wakapitisha mambo yafuatayo, miswada hiyo, sio misaada, miswadati hizi. Miswada ikapitishwa, standing orders. Ya kwanza, la tukallimuhum, msizungumze nao. Ya pili, la tabi'u lahum wala tashtaru minhum, msiwauzie wala msinunue kwao. Kwa hiyo yeyote ambaye ni Muislamu hakuna duka ambalo anaruhusiwa kwenda kununua ili hali la mushrik. Wala tunakihuhum, na msiwaozeshe, kwa sababu wakati walikuwa bado watu wanaoana. Wala tunakihuhum, na wala msiwaozeshe. Kwa hiyo ni muqataa kamila, la mukalama, la mubayaa, la munakaha, la mukhataba, la musahaba, la muzamala. Hakuna uhusiano wa aina yote baina yetu na wao. Kwa hiyo watu wamekaa huko, njaa zimewakumba, hata faqadu taama washaraba, ikawa watu chakula hawana, maji hawana. Ikawa kuna baadhi ya katika Makuraish ndio ambao wanachukua chakula tena kwa njia ambayo ni ya kujificha na kuiba.
Kwa njia ya kujiibaiba wanawaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wengine, akiwemo hao na maanisha Khadija pamoja na Abi Talib. Balagha nnas, imefikia watu, yaakuluna awraqa shajar, watu wanakula majani ya miti. Yaakuluna kushur walihafi, watu wanakula mpaka yale magamba ya miti. Fakana ahaduhum idha ata alghaita yati kalbahima, inafikia mtu wakati akienda choo anaenda choo kama mnyama, mtu anaenda choo kama mbuzi, mtu anaenda choo kama punda, kwa sababu ya njaa ambayo wako nayo na yale majani ambayo walikuwa wanakula. Kwa hiyo maradhi yakawapata, wakufa wakafa, watu wakashikwa na maradhi ya tumbo, system ya kusaga chakula imeharibika, ndio ikawa ni sababu ya kifo cha Khadija na Abi Talib. Na ukumbuke hawa watu wawili, lau kama wangeamua wakamwambia ya Rasulullah, unateseka na nini? Sisi mali tunazo. Khadija angemwambia ya Rasulullah, unateseka na nini? Mimi niko na connection, eh? Mimi na watu ambao nawajua maarufu wako Sham, mimi na watu wako Yaman, mimi nina uwezo wa kuchukua, twende zetu vacation huko, twende tukae huko tukapumzike, ili amani iweze kupatikana. Mimi siko tayari uteseke. Lakini al-imana, lakini imani. Hivi mnadhani hiyo hali waliokuwa nayo si walikuwa na huzuni? Abu Talib amekufa, Khadija amekufa. Ni lini umesoma katika tarikh Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita masahaba, anawaambia jamani, njooni tukae kikao kwa ajili ya kukumbushana maumivu, njooni tukae kikao kwa ajili ya kuvuta hisia, yani tuhisi vile ambavyo Mtume aliteseka. Au ni lini ulisikia kwamba jamani, njooni tukae njaa muda wa wiki moja ili tupitie yale maumivu ambayo Abu Talib na Khadija walipitia? Haya ndiyo mambo ambayo mnaona yanaendelea, bado kidogo takuja kuyataja. Watu mpaka wanapeana nasiha, jamani, siku fulani usinywe maji mengi, usicheke. Haya hapa. Na msidhani labda haya labda nimeyatoa labda kwenye Google. Hawa ambao wamejaa mitaani ndiye ambao wanayaandika na kuyapost. Ni mambo yapi mtu ayafanye katika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram? Sile, sile sana, sinywe maji sana, usicheke wewe. Kwa sababu gani? Ili uweze kuvuta hisia ya maumivu ambayo watu waliyapitia. Yaani wasema lia sana, ibki, lia, fa illa tabki fatabaki. Kama kulia uwezi basi zijilize basi. Kwa nini unalia? Ili uweze kuvuta hisia zile ambazo watu walipitia na uweze kuwa kama wao. Ikafikia hii haitoshi, tafuta nguo sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura Makka akaenda Madina. Mtume akakaa Madina mwaka wa kwanza, mwaka wa pili vita vya Badr. Vita vya Badr kulikufa masahaba kibar, sahaba wakubwa kabisa. Alhamdulillah, sisi tukahuzunika kila tukiwasikia habari zao tunahuzunika. Lakini hakuna muda unamuona Muislamu barabarani ukiongea una shida gani wewe? Unajua leo ndo siku ya Badri leo. Na wakumbusha ili mwanze mazoezi. Ghazwatu Badr ilitokea tarehe 17 siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani. Sawa? Na tena ustadhi, nikwambie siri moja ya ajabu. Nataka uende uangalie kalenda. Ramadhani hii ambayo imepita, hii. Alhamdulillah. Tuliipata siku ya Ijumaa tarehe 17. Zilikutana vizuri. Umeona maajabu ya Allah. Hii Ramadhani hii ambayo imepita hii, tarehe 17 ya Ramadhan ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa wale wengine wakapata ile mazishi ya wale ambao walikufa kwenye vita vya Badri, sisi tulipata. Yani hakuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa wayatadhakaru mauta Badr. Bali acha niwaambie, ukisoma tarikh utakuta mambo ya kukaa vikao na kukumbuka watu waliouawa na vifo ni tabia za makafiri.
Someni tarikh muone sababu ya vita vya Uhud ilikuwa nini. Sababu ya vita vya Uhud ni kwa sababu mushiriki Makka, washirikina wa Makka walikaa vikao wakiwa wanazungumza, wanadiskasi kuhusu ndugu zao ambao waliuawa katika vita vya Badr, na vitabu vya tarikhi vyote vimetaja. Wacha hilo, sababu ya kifo cha Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, sababu ya kifo cha Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu ni kwa sababu makhawarij walikaa kikao wakawa wanadiskasi kuhusu ndugu zao ambao waliuawa katika maarakatu Nahrawan, mpaka wakakaa kikao wanasema sasa tufanyeje? Wakajitolea watu watatu, Al-Bakru ibn Abdullah Tamimi na Abdurrahman ibn Muljim na mwingine. Wakasema sisi tuachieni, angalieni familia zetu, nani atasimamia mali zangu, mke wangu, watoto wahudumieni, mimi ndo najitoa muhanga. Unaenda wapi? Naenda kulipiza kisasi kwa waliowaua ndugu zetu. Kwa kitendo cha kukaa na kudiskasia masala ya watu walioua ndugu zetu, hii ni moja miongoni mwa alama za makafiri. Subhanallah. Sasa hivi tuwaone maswahaba hao waliokufa Badr, kwa sababu ni wengi. Wacha tuifanye kwamba hii kifo cha wengi ni nini? Tuifanye ni harusi, sio aya, umefahamia? Na wala si hadithi. Sije nikatoka hapa kuna mtu akaenda kunibana huko, mwangalie, nasema kifo cha watu wengi ni harusi. Na hata mkiniuliza naweza nikasema ndiyo, kwa sababu hao maswahaba wengi ambao walikufa sasa hivi ni wanaharusi huko katika janna. Sasa wewe hutaki kifo cha wengi hicho, lakini tuache maneno, tuangalie huyu.